Tu ni maisha tu magumu kwa familia nyingi za Kiafrika, sababu mzazi wa Kiafrika mara nyingi akipata mtoto kama iko na kipato cha chini, inakuwa vigumu kumumudu mtoto, na wakati mtoto akiwa kufanikiwa, wengine wanajibembeleza kwa mtoto na wengine vile vile hawaoni watoto wao, na pengine watoto hawajali tena baba zao. So mi naona tu ni maisha.
Lakini kwa nini in the first place baba afanye mtoto na amwache? That's the big main question. Kwa nini afanye mtoto hata kama ni mazingira ama maisha ni magumu? Kwa nini basi ufanye mtoto alafu mwache? Basi from the beginning protect kupata huyu mtoto. Unaelewa?
Yeah, naelewa.
Yeah, why does it happen?
Mimi nadhani hapo kwa Afrika mara nyingi hatuna na ile elimu ya maanake hatupangilii kuzaa, ndio kitu cha kwanza. Watu wengi wanajikuta wana watoto tu wakupangilia kama atakuwa na mtoto, pengine ataenda kukutana tu na mwanamke ghafla tu, mwanamke ana ujauzito. Unaona pale
Mm. Lakini unajua kama
wengi wetu hatupangilii kuwa na watoto, ndio kikubwa zaidi.
unaona kama kupata ujauzito huwa mwanamke ndio makosa yake.
Na unasema mwanamke mwanaume,
Yani nakuuliza wewe maoni yako, mwanamke ndio makosa yake kupata ujauzito ama nani mwenye makosa hapo? Mtu akipata ujauzito ambao hujapangiwa.
Inawezekana wote wana makosa, sio kumlimbikizia tu mwanaume ana makosa. Sasa mimi mwanaume nimekufuata na wewe si una akili, hmm? Na wewe mwanamke una akili, unasema hapa naweza kupata ujauzito.
Wewe si unaweza tumia condom? Si unaweza kutumia condom ama ukiona unakuja ukatoka ukakuja nje.
Wanawake siku hizi nao wanatembea na kondom kwenye mapochi zao. So ukiona kama mimi sijakuwa tayari kuwa na kupata ujauzito, basi tembea basi na mikondom kwenye mapochi, na ukienda kukutana mwanaume mpe avae. So mimi naona makosa vile ya kuwa na ujauzito usiotarajiwa kwa hapa sasa, kwa sababu teknolojia imekuwa na watu wengi wamefunguka, wanawake kwa waume wamefunguka. Mimi naona we mwanamke ukipata ujauzito na unachangia kuwa na kosa, sio wanaume tu kwamba wana makosa zaidi ya wanaume, hata na wanawake pia kwa maisha ya hapa sasa, kwa sababu dunia imechangamka sana kiteknolojia, na wanawake nao wanapaswa kuchangia makosa ya kubeba mimba ambayo sio tarajiwa.
Huwa makosa yanapewa mwanamke all the time.
Mimi sijui, lakini makosa mengi yanapewa wanaume.
Yeah, mwanaume mwenye makosa maanake yeye ndio mwenye kukuja.
Yeah. So kwa
Mwanaume ndio mwenye makosa.
pointi yangu nasema hivi, kwa hapa sasa ni 50-50.
Mm.
Si mnahubiri kwa hapa sasa, oh, gender ni 50-50, sivyo? Hmm?
Sio kwa kila kitu.
Hey! Ni kila kitu, hasa masuala ya kupata mtoto ndio swala nyeti kabisa kwa kipindi hichi tulicho nacho cha teknolojia. Ni swala nyeti kabisa na linapewa kipaumbele sana.
Na wewe kivyako ni sawa basi mtoto akikua hata kama amefanikiwa, maisha yake yako mazuri, baba akijirudisha anamkana, asimkubali, ni sawa?
Mm. Sio sawa kibinadamu, kwa sababu wewe mtoto Umeshakuwa na akili na unaweza kusema ah, haya ni maisha tu, pengine ilikuwa ni magumu nini, maisha yalikuwa magumu. Unaweza kujirudisha hata kwa pesenti hata 40, 50 ukipenda, unaweza kujirudisha, lakini kumkata katakata sio vizuri. Yule ndio baba aliyekuzaa, kama anavyofanya nani, huyu jamaa Diamond Platnumz.
Diamond. Diamond.
Ah, vile sio vizuri, sio vizuri. Unaweza hata kumjali, unamjengea kajumba fulani hivi kazuri, maisha tu ya sio kama yawe kama mama yako aliyekulea vile unavyo mama Diamond anavyoonekana kwenye mavideo, na tunamwona baba Diamond ana maisha makafu hivi, maisha ambayo hayastahili kumwona star mkubwa Afrika baba yake anaishi kwa maisha yale. Ni aibu sana, ni aibu. Hata kama alikosea miaka iliyopita, lakini inafaa wafunike watu kitambaa, kitambaa tu cheupe hivi, wafunike sema, hata kama palikuwa makosa hapa, lakini paonekana sema huyu ni baba wa star mkubwa Afrika. Lakini kwa upande wangu sio vizuri sana baba aliyekukataa na wewe ukarudisha kisasi. Mimi kwangu sioni kama ni jambo zuri sana. Naweza kumkubali kwa asilimia 50, 60, lakini sio kumkata katakata, hapana. Sioni, sio vizuri sana.
So wewe unaona chenye anakifanya Diamond ni makosa.
Ya, ni makosa kwa upande wangu, lakini sijui kama kuna mambo gani yanayoficha yanayoendelea, lakini kwa upande wangu naona sio vizuri.
Okay.
Lakini watu wengine kwa habari nyingine wanasema oh, sio baba yake yule nini, sijui.
Na mbona alisema ni mtoto wake jamani?
Ya, si unajua habari za umbea zinakuja vile vile, oh, sio baba yake nini, ndio maana
Ya, wambea wanaongea sana.
yeah, lakini watu wanasema sio baba yake kwa matendo yanayoonekana. Unaona, wanamwacha sana yule baba, hapaswi kuachwa vile.
Kwa kweli mimi ningesikia uchungu kumsaidia mtu ambaye hakunisaidia nikiwa mtoto, lakini pia ni aibu akionekana alivyo kwake.
Ndiyo, ni aibu. Sasa kuna jambo fulani yule Diamond au tumtoshe Diamond mada yetu au ndo mfano tuweke
Ya, ni mfano, wako wengi anyway, wako wengi. Hata yeye mwenyewe si ameanza hiyo hiyo tabia, mara unasikia haangalii watoto, though I think sahii ame pull up. Lakini kama kuna wafanyakazi wake kama huyo Lukamba, si hata kuna baby mama mmoja aliposta wakati Lukamba alipost mtoto huyo mama huyo dada akamwambia una haki ya kupost mtoto wangu, maanake hujui hata amekula nini wala amevaa nini. So that means he doesn't take care of the child.
ya kwa picha zinazoonekana Diamond akiwa na baba yake, zile picha zinazoonekana Diamond akiwa mtoto, ilikuwa kama ni miaka 5 ile. Sasa sijui kama waliachana kipindi gani, unaona? Sasa na baba kama alikuwepo kipindi cha miaka 5, 7, hatujui kama na miaka 10 alikuwa naye. So mimi naona pale alifanya majukumu yanayohitajika kumlea mwanaye Diamond. So pale haina sema yule baba ana makosa sana, amemtelekeza. Hapana, tangu mdogo anaonekana alikuwepo yule baba, na nina imani alitimiza majukumu kama baba wakati Diamond alikuwa mtoto mchanga. Mimi naona kama jinsi wanavyomtelekeza baba sasa, yule baba sio vizuri.
So that means kama alimtelekeza ni just small kidogo tu.
Yeah, alikuwa alimtelekeza akishakuwa pengine na miaka 7, 8 au 10, lakini akiwa mdogo zaidi alikuwepo yule baba, unaona?
Okay. Kwanza to hope then Diamond ataguzwa na Roho Mtakatifu, roho yake ikuwe soft. Muangalie baba pia.
Yeah, mimi nawaza
Ila mimi siwezi mhurumia kama mimi ni Mama Dangote, shauri yake. Kama aliondoka, aliondoka, lakini kama alikuwa Diamond akiwa mtoto then ni makosa. Diamond anafaa msamehe na amwangalie.
so wewe uko upande wa Diamond.
Sijui.
Ah, sawa, nimefurahi sana kuchangia kwenye mada hii. Niko Marekani lakini
Azo.